Hans atakuwa kocha wa timu zote mbili, atatupangia kikosi ambacho anaona kabisa kitakuwa kina ushindani kwa timu zote mbili.
Yaani ni changanye Simba na Yanga au?
No, panga cha Yanga alafu utapanga cha Simba, yani ambavyo unaona kabisa kwamba wakikutana hawa moto utawaka.
Eh. Well, kwa upande wa mabingwa watetezi Yanga, no doubt Djigui Diarra ataanza golini, sweeper keeper yuko pale. Kouassi Attohoula Yao sijamuona jana, sijajua tatizo ni nini, lakini kama yuko fit enough hakuna namna unamweka benchi kutokana na overlapping movements zake alizokuwa nazo. Fullback wa kushoto Chadrack Boka nahitaji kumwona zaidi. Guu lake la kushoto jana limeniimpress jinsi ambavyo ana overlap kwenda kupiga crosses kwenye zoni ya 16 karibu na kibendera cha kona cha timu pinzani. Nahitaji kumwona upande ule wa kushoto. Masenta baki wawili no doubt Jobu na Ibrahim Bacca watapea pale, kwa sababu mwalimu anatumia 4-3-3. Kiungo wa chini atakuwa ni Khalid Aucho, atasimama kama single pivot, and then mbele yake watakuwepo namba 10 wawili. Nahitaji kumwona Duke Abuya, Stephane Aziz Ki. Upande wa kulia Clement Mzize atatulia, ataanza Pacome. Upande wa kushoto Max Nzengeli, no doubt energy yake aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kucreate kutokea upande ule wa kushoto, hakuna namna namweka bench. And then pale mbele kwa sababu ni game ambayo itakuwa open, Simba siamini kama watakaa nyuma. Namhitaji zaidi Prince Mpumelelo Dube kutokana na uwezo wake wa kufinish na uwezo wake wa kuhusika kwenye mchezo. Anaweza akashuka chini kwenye counter attack, ana fit. Kwa nadhani ni kikosi ambacho kwa upande wa Yanga kinaweza kikafanya vizuri zaidi.
Okay.
Kwa upande wa Simba Kamara ya Musa Kamara kwa maana ya Pinpin Camara ataanza golini. Ni mzuri sana, yuko comfortable akiwa na mpira, nimemwona kwa dakika chache ambazo amecheza. Ni shot stopper mzuri, so ataanza over Ayubu na Ali Salim kwa sababu ni game yenye tension kubwa, pressure kweli kweli. Kamara ataanza pale. Masenta baki wawili, Karaboue Chamou atatumika kama left sided center back, right sided center back ni Che Malone, and then Zimbwe, Kevin Kijili tataka aanze upande wa kulia kutokana na energy yake ya kuoverlap, na mwalimu ameonekana zaidi anahitaji mafullback ambao wana overlap. So Kapombe nitamwambia tulia kidogo, Kevin Kijili aanze upande wa kulia.
Okay.
Katikati ya uwanja nahitaji kuona ile pair iliyomaliza kipindi cha pili kwa maana ya Augustine Okejepha na Deborah Fernandez Mavambo.
Ndio.
Hao kama two sitting midfielders waanze pale. Jean Charles Ahoua, he is a natural number 10. Hayo mambo ya kumweka pembeni kushoto kulia ni kama unapoteza ufanisi wake. Nahitaji aanze pale shimoni kwenye zone 14 over Awesu Awesu.
Okay.
So Jean Charles Ahoua atakuwa mbele ya wale namba 6 wawili.
Kwa hiyo watakaa benchi hapo.
Awesu akae bench.
Okay.
Upande wa kushoto Budo Mutale kwa sasa ni undroppable, hakuna namna unamweka benchi. Work rate yake ni dribble, ana speed up mchezo, anaweza kucreate kutoka eneo lolote la kushoto kuingia katikati, so ataanza. Upande wa kulia namuhitaji zaidi Edwin Balua, ni dead ball specialist kijana, anajua jinsi ya kupiga free kicks. Hii hajaifanya mara moja wala mara mbili. Work rate yake anakimbia kweli kweli. Nitahitaji aanze upande wa kulia. Mbele no doubt teka refu kuliko wote, ikipigwa Haruki, ikipigwa wa
Haruki huyo. Okay.
Mukwala anaanza. I think hivyo vikosi viwili kwa pande zote mbili vinaweza vikatupa game tamu kweli kweli.
Jeff, tumalize na wewe kwako kikosi.
Mimi nikianza na Yanga na uzuri leo ujue wakati tulivyoondoka ofisini hapa baada ya kufanya show, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Eric, ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Tumezungumza kwenye simu kwa kama dakika 56 hivi, tulikuwa tunazungumza jinsi ya kupanga kikosi cha Yanga kile kwa formation mbalimbali, na Kwangu mimi Yanga ambayo inaweza ikamfunga mtu yoyote,
Ndio.
mimi naipanga kwa flat 442 ya kizamani kabisa, ambayo yes, flat 442 ya kizamani ambayo inakupa, unajua mfumo wa 442 haujaitwa mfumo mama bure ama bila sababu, ni kwa sababu ndani yake ndio mifumo yote imeanzia humo humo.
Unaupenda huo mfumo na sijui ni kwa nini.
Unaweza ukapata 433 humo humo, unaweza ukapata 4231 humo humo, unaweza ukapata 4123, yani ni vile utakavyo manipulate.
Ndio.
Lakini golini Djigui Diarra, mbili anakwenda Yao, tatu Chadrack Boka kwangu. Katikati ningependa kumuona Beka Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca, alafu dimba la chini Khalid Aucho Doctor. Dimba la juu kwangu mmojawapo kati ya
Mmoja achagua.
Moja.
ili timu yangu icheze ninavyotaka nitakwenda na Pacome dimba la juu.
Okay.
Halafu hawa viungo wa kati ambao mi 442 yangu haina winga kibendera, ina midfielders ambao wanacheza pembeni katikati ya flank na eneo la katikati pale katikati wawili, kushoto Duke Abuya na kulia Max. Maana yangu ni kwamba Max na Duke wote ni creative players, lakini wote wana work rate ile ile ambayo anaweza kukupa defensive midfielder. Sawa. Pacome Zouzoua ni attacking midfielder, lakini ambaye yuko very aggressive, haoni tabu kushuka chini kuifata mali na ikiwezekana sometimes anapora mipira. Kama kwa wale wanaokumbuka bao alilofunga kwenye mechi na Medeama. Kwenye mechi na Medeama Pacome alipora mtu mpira akaanzisha safari akacheza 1-2 akafunga. So unakumbuka ile goli ugenini kule. Bao la kusawazisha lilikuwa. Kwa hiyo Pacome akiwa anacheza juu, timu ikiwa haina mpira sio mvivu, atashuka kusaidiana na Aucho ambaye ndio only sitting midfielder. Alafu mbele kwangu mimi naweka Baleke na Dube. Kwa hiyo timu yangu mimi itakuwa inacheza namna hiyo, na option ya Baleke na Dube ni kwa sababu kama game ikiwa ngumu na nikakosa huduma ya mmojawapo kati ya Pacome pamoja na Max na Duke, wale wawili wale Dube pamoja na Baleke, kila mmoja sana sana Dube anaweza kutoka kwenye lile eneo akawa anaibiaibia kutoka pembeni ama anaibiaibia kucheza kama mshambuliaji wa pili, wachezeshane wao wao kwa wao.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi timu inacheza vizuri kabisa.
Kwa hiyo Aziz Ki bench.
Namwanzisha bench, why not?
Jamani, ni kikosi chake, ehe.
Sasa tukija Simba, na uzuri nimekufafanulia.
Wakati unaelekea kwenye kikosi cha Simba unatakiwa kuendelea kucheza kwa mpigo zaidi kwa sababu saa 4 kamili.